Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu, viongozi wote waliotunukiwa nyadhifa mbalimbali za uongozi, nikitambua itifaki zote, naomba kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais unikubalie nimwalike gavana wa kaunti ya Mombasa aweze kutukaribisha rasmi katika sherehe hii kwa kifupi. Karibu gavana.
Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, mawaziri, jenerali, wakuu wa jeshi, viongozi wa siasa, wakurugenzi wa bandari, wakurugenzi wa mambo ya mafuta, naibu wa gavana wa Turkana, magavana wa jimbo la Pwani, niko na jukumu la kukaribisha wageni Mombasa. So bila Kiswahili kingi tasema karibuni Mombasa kwanza. Pili, kwa heshima yako na ruhusa yako, Your Excellency, kuna watu wawili tu for two minutes nataka niwaalike waseme, alafu I will recognize the other leaders kwa majina yao, watasimama pale walipo. So mimi nimewakaribisha Mombasa na naomba mbunge wa eneo hili Omar Mwinyi Changamwe atukaribishe katika eneo bunge lake. Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, gavana wetu wa Mombasa na viongozi wote walioko hapa, na tukizingatia itifaki zote, na wasalimia hamjambo. Na mimi kwa heshima kubwa napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha rais wetu wa Jamhuri ya Kenya katika sherehe hii muhimu, pamoja na viongozi wote wa kitaifa waliopo hapa, pamoja na viongozi wa local hapa pia vile vile katika sherehe hii muhimu. Na sitokosa moja la kuzungumza kwa sababu kama sisi viongozi hatukosi moja ambalo huwa tunaweza kuzungumzia rais akiwepo, lakini ni kwa nia nzuri na kwa nia ya kuwakilisha watu wetu. Mtukufu Rais, tungependa tu kwa kifupi sana, na hatuna nia ya kukasirisha, ni nia tu ya kuwakilisha watu wetu. Yako baadhi ya matatizo madogo madogo, na wewe umekubali tutakaa tuzungumze, lakini for purposes ya wale tunaowakilisha wajue tumesema tuna matatizo ya wafanyabiashara katika Mombasa, na hayo matatizo yanakabili watu wetu kwa upande wa mambo ya ajira, na tungependa Mheshimiwa Rais uweze hili swala uliangalie kwa makini. Wafanyabiashara wa madereva malori, wenye malori, wale ambao wanabeba container tupu zile wana shida pia vile vile, clearing firms wana shida. Tungependa Mheshimiwa Rais jambo hilo uliangalie kwa sababu linawakera watu wetu, pamoja na sisi viongozi hatupati usingizi. Tunalaumiwa hatuwawakilishi wao, na ukweli ni kwamba sisi tunawakilisha. Na leo kwa niaba ya wenzangu hawa wote walioko hapa, na niko mbele yenu nikisema tumezungumza na Mheshimiwa Rais amesikia, na yeye si juu yake kujibu, kwa sababu ana namna nyingi za kujibu. Anaweza kuzungumza na watu wake, mambo yakarekebishwa, na tukija tukikaa chini pia tukakunywa chai, na haya mambo tutacheka, najua tutakabiliana nao vizuri. Nafikiria watu wetu mumesikia nimezungumza ama hamjasikia? Na Mheshimiwa Rais amesikia ama hamkusikia? Na nyinyi wenzangu nimewakilisha ama sikuwakilisha? Nawashukuru sana. Gavana wangu nashukuru sana. Thank you very much.
Mungu akuweke maalim. Ndio maana waitwa maalim wewe. Hekima nyingi sana. Sasa nataka nimkaribishe the Deputy Governor of Turkana. Wewe karibu Mheshimiwa Governor Peter Los.
Asante sana. Yeah. Mheshimiwa Rais, ninaleta salamu nyingi sana kutoka Turkana. Waturkana wamenituma kusema ya kwamba usalamie watu wa Mombasa. Je, mmepata salamu hiyo? Tena ningesema ya kwamba pokeeni salamu kwa county governor wetu Josephat Koli Nanok ambaye ako nje ya nchi, angekuwa hapa lakini kwa sababu ya kazi ako nje. Je, mmepokea salamu yake?
Mheshimiwa Rais, yangu ni machache. Kwanza kabisa nataka kushukuru watu wa Mombasa kwa kutukaribisha hapa. Sisi tuko mwisho kabisa Kenya hii. Na wakati tuko hapa tunaona kama sasa tumeingia Kenya yenyewe. Na ningesema tu kwa ufupi, kwa heshima yako mtukufu Rais, ya kwamba vile Waturkana wameamua kuachilia mafuta hii, tumekuwa na amani vile tulianza kwa ile trucks mpaka sasa tumepata 200,000 barrels. Na hiyo Mturkana anahesabu hizo trucks ikipita. Moja imepita ni kama mbuzi, mbuzi moja ikipita anasema hiyo moja mpaka 200,000 barrels. Na kwa kimila ya Kiturkana, mtukufu Rais, wakati unachinja mbuzi, wakati unachinjia rafiki ama mgeni mbuzi, mwenye mbuzi anabaki na mguu. Mwenye anachinjiwa mbuzi anaenda na ile area nyingine na pia na kichwa, ndio ajue ni mbuzi. Sasa wasee wa Turkana pamoja na vijana wameniambia kwa hii mafuta ya EOPS hiyo kamguu tungetaka kupata. Mtukufu Rais, leo ni siku yako, na mimi tumekuja na kundi kubwa kutoka Turkana. Ningetaka tu wasimame tu wasalamia rais. Msimame kutoka Turkana, mjue hawa ndio wa Turkana. Walisindikisha hii mafuta mpaka hapa. Na pia mtukufu Rais, kwa heshima ningetaka kuintroduce senator wetu Professor Ekal, yuko hapa, ndio yule. Pia tuko na women rep. Sisi wa Turkana ni watu transparent, tunaenda sambamba na constitution yetu. Kwa hivyo mtukufu Rais, women rep yetu Bwana Joyce, Miss Joyce ako hapo. Kwa ufupi tu sitasema mengi. Leo ni siku yako, nimefurahi ya kwamba mambo yako sawa sawa. Tumehakikisha hiyo mbuzi imeingia kwa meli na nyama inaenda sasa ng'ambo. Kwa hivyo tutangoja ile yetu. Asanteni sana.
Naibu wa gavana wa Turkana amesema hatosema mengi, lakini amesema yote. Umemaliza maneno yote. Sasa nataka nimkaribishe gavana ambaye ni maarufu sana kwa msemo wake, kijana raundi, hujui nyuma ni wapi, mbele ni wapi, molmol was. Gavana Lonyangapuo, karibu useme.
Your Excellency na timu yote ambayo imekuja hapa kutoka Kenya mzima. Hata na mimi nimefika saa hii, Your Excellency, kwa sababu ya hii ishara kubwa kwamba Kenya sasa inaingia league ya kupeleka mafuta na tuwe wasalishi ya mafuta. And by the way, vile ndugu yangu kutoka Turkana alikuwa anaongea hapa, hakutaja na hakusema kwamba wale wametupea security ya kutosha. Kwa hiyo trucks ni watu ya West Pokot. Kwa hivyo sisi tunangoja mbafu, mbafu. Wewe kaa na mguu, wengine waende na kichwa na ngozi na hooves na horns, lakini sisi mbafu. Secondly, Your Excellency, I think the main tank for the all oil in Kenya is found around Orua, which is found in West Pokot County. So just consume the little you have up there in Lokichar. But the main one is just at the foot of the mountains where you are coming to do it next. Lastly, through your leadership, we have peace never seen before, and we thank God for it. Sasa we can eat and enjoy with our Turkana brethren. Yesterday we came with CS Munyes, he came and picked me in the rural areas right at the border. So there, as you continue doing business here, we have kept peace, but anything that comes, remember us also. And lastly, we also have water. I'm told water is required for oil to come out. And did you not know that water is more expensive than oil? So tutampa mbafu ya oil, ya mafuta, ya maji, as you will also be giving us mbafu ya oil. Asante sana, Mungu awabariki. We are all here. My team is around also.
Asante. Alituchekesha huyu gavana huyu. Sasa nataka nirudi nyumbani very briefly, tupatie my colleagues, the governors of the coastal region. Na nitaanza na gavana ambaye ako na bandari kama hii, azungumze mambo ya mipango ya Lamu na kuendeleza mbele Lamu. Karibu Mheshimiwa Fahim Yasin Twaha.
Asante sana Mtukufu Rais, nina furaha kubwa kushirikiana na Wakenya wenzangu siku kama leo ya kihistoria kwamba tupeleka mzigo wa kwanza wa mafuta ng'ambo. Sina shaka hii ni mwanzo wa neema nyingi na maendeleo mengi ambayo yatafika ndani ya nchi yetu, na tunamshukuru Mungu kwamba yametokea wakati sisi tuko uongozini. Mheshimiwa, sina shaka uko na uwezo wa kuongoza meli hii ya Kenya wakati huu mpya through the changes that will occur kwa neema hii ya mafuta tuliopata. Sina shaka serikali yako itaendesha mambo vizuri na Wakenya wote watapata in an equitable way faida ya mazao haya, na tunatarajia kukaribisha very soon kufungua bandari yetu ile ya Lamu ambayo serikali yako pia imefanya juhudi kubwa ipate kukamilika kwa wakati unaofaa, na tutakaribisha huu mzigo pia pengine upite through Lamu, maanake ni karibu zaidi kushinda Mombasa. Hatutaki kuwapokonya kazi, lakini ni bandari imejengwa for a purpose, na one of the purposes ni kusafirisha mafuta kama haya. Mheshimiwa, we look forward to welcoming you in Lamu in the very near future. Thank you very much.
Mgeni kumpokea kumbe ni kujichongea. Lakini Lamu na Mombasa ni mwanashangazi na mjomba, kutoka kichwani anguka begani. Mheshimiwa Granton Samboja, very briefly, very briefly, 2 minutes tafadhali. Manake nimeona magavana ni wachache, wacha niwape nafasi mseme.
Rais wa Jamhuri ya Kenya, viongozi wote, mimi nina furaha kujumuika pamoja na Wakenya kushuhudia historia ikiwekwa ya kwamba hata taifa la Kenya limezalisha mafuta. Mafuta haya nina matumaini ya kwamba yatasaidia nchi hii ya Kenya kwa ukubwa sana. Na Rais, sisi tunakuunga mkono, endelea kuongoza gurudumu hili vizuri, weka mguu chini zaidi kwa vita ya ufisadi, pia mambo ya handshake, usitingishwe, wewe ndio rais wa Kenya na sisi tuko nyuma yako. Nikimalizia Rais, wewe ndio baba yetu. Pale Taita Taveta tunangoja mzima tu kwa hamu sana. Na mwisho Rais, kwa unyenyekevu, hata sisi tukipata ile percentage kidogo ya Tsavo, kwa sababu over 62% yetu yote imeenda na wanyama, lakini wanyama wanaleta ushuru na wananchi wa Taita Taveta wanasema wapate kitu kidogo. Mungu akubariki Rais.
Mheshimiwa Gavana wa Kwale Bwana Salim Mvurya, karibu.
Mheshimiwa Rais, magavana wenzangu na viongozi wote na wananchi, assalamu alaikum. Basi kwanza nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Rais, kuweza kupongeza hatua hii ya kihistoria ambayo kwa kweli imeweka nchi yetu katika ramani ya ulimwengu katika usafirishaji na uuzaji wa mafuta.
Hii inaashiria uongozi wako mzuri na vile ambavyo umeweka mipango ya kiuchumi. Kwa hivyo, kwa niaba ya serikali na watu wa Kwale tumejumuika hapa pia kuhakikisha tuko ndani ya hii historia. Na jambo lingine la pili, Mheshimiwa Rais, ulituanzishia barabara kuanzia Kanana hadi Shimoni. Ningependa kukufahamisha barabara imekamilika na sisi hatuna competition na Mombasa na Lamu. Ile tunauliza Mheshimiwa Rais, hizi bandari ya hapa na ya Lamu ina malengo yake. Ile ya Shimoni ni ya fish port, mambo ya samaki. Hiyo ndio tunangojea, na tuko katika mfumo wa blue economy, na vile barabara imekamilika Mheshimiwa Rais, tunajua hiyo ndiyo hatua ya pili, na tungetaka kuuliza kwa unyenyekevu tuweze kuharakisha bandari ya Shimoni. Lile la pili na la mwisho ni kwamba pia sisi katika Kwale tunazungumzia mgao wa mambo ya madini. Najua uliweka sahihi ile sheria 2016, lakini Mheshimiwa Rais, sheria ile haijaweza kutranslate into revenues to the county na kwa wananchi. Kwa hivyo hiyo ndio tunauliza tu hapo, tupige msasa na sisi tuweze kupata maini. Nimeona wenzangu wanatafuta mbavu, sisi tupate maini ya madini yabaki Kwale. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, hapa nina viongozi wa Kwale ambao tumeandamana na wao. Tuna seneta wetu Mheshimiwa Boy, tuna mbunge wa Kinango Mheshimiwa Tayari, tuna mbunge wa Matuga Mheshimiwa Tandaza, tuna mkurugenzi ambaye ulimteua Mama Chidzuga yuko hapa, na wale viongozi wengine wa Kwale ambao sikutaja, pengine tunaweza simama tu Mheshimiwa Rais atuone. Basi asante sana Mheshimiwa Rais, na tunakukaribisha Kwale. Asanteni sana.
Sawa. Sasa mimi nitajulisha tu viongozi wengine kwa majina wasimame waonekane. Na nitaanza na Senator wa Lamu Mheshimiwa Anwar, fupi kidogo aonekane. Hebu inua mkono juu zaidi. Omar Mwinyi mumemuona. Mheshimiwa Mishi mbunge wa Likoni. Abdulswamad Sharif Nassir mbunge wa Mvita. Mheshimiwa Shu mbunge wa Mombasa County. Senator Faki, Senator 001. Mheshimiwa Mbeyu, Gertrude Mbeyu from Kilifi. Ben tayari ametajwa. Senator Boy, Juma Boy, Senator wa Kwale ametajwa. Mheshimiwa Kamoti, mbunge wa Rabai. Our dearest sister, Daktari Naomi Shaban, mbunge wa Taveta. Captain Ruwaida, mbunge wa Lamu. Dr. Pokose, naibu wa mwenyekiti wa kamati ya energy, sio? Karibu Mombasa. Dada yetu Mheshimiwa Gitau, Women Rep wa Nyandarua. And then Joseph Manje kutoka Narok, Kajiado North, sorry. Na finally Kasim Tandaza, mbunge wa Matuga, na Ken Chonga. Ken Chonga yuko hapa eh? Hey, mtu wangu yule, mbunge wa kwangu yule. Na Mheshimiwa Mwadime, wewe Omar Mwinyi kila siku aniuza tu, nakwambia andika majina uandiki yote vipi? Huyu Omari huyu ana shida huyu. Mheshimiwa Muthama wa Lamu East, right? West. And Mheshimiwa Wangari kutoka Kigumo constituency na Balozi Sophie, of course, it's good to see you, Balozi.